Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia unaweza kunifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu ni slimdr_255 na utakuwa umetisha kinoma noma. I hopefully utakuwa uko poa na unaenjoy maisha, au sio? Na issue ambayo ina trend na kumake headline, issue ambayo inamhusu mwanadada Gigy Money na alikuwa mpenzi wake ama alikuwa baba mtoto wake, hapa anamuongelea Mo J na mtoto wao ambaye anaenda kwa jina la Myra Money. Na hivi karibuni tumemuona Gigy Money katika ukurasa wake wa Instagram amemposti ama anamposti sana boyfriend wake mpya ambaye ndo ana rock naye sasa hivi.
Boyfriend.
Na of course katika picha ambaye aliposti aliandika caption fulani hivi kwamba nadekezwa na akaeka emoji ya love, lakini mwisho wa siku ni mchizi ambaye watu wengi wanadai ama yeye mwenyewe pia anatuthibitishia kwamba ni mtu ambaye hivi sasa ndo ameshika usukani baada ya Mo J kuzinguana naye. Na swali ni kwamba je, Mo J ndo amebaki na mtoto ama issue ni nini? Na mimi nikasema so kesi, kwa nini siende katika sehemu ya comment section ili nifikishe kile kilichoko kamili? Na issue ikawa kama hivi. Alphonsina Love anamwambia Gigy, Mpemba huyu hawezi kukubali kukuoa wewe mkaa uchi, utapoteza muda wako bure dada yangu. Na mwingine anaenda kwa Jende Boss Baby anasema ila Gigy, Mungu anakuona. Mo J ana roho ngumu sana jamani, sijawahi ona mtu mvumilivu kama Mo J. Na of course huyu mwingine anamwambia Gigy, tunaumia sisi, ni sisi ndugu zake Mo J. Michambo Original anasema huyo Mpemba anaonekana mlalahoi tu, bora ya Mo J, huyo Mpemba kama sio dereva taxi sijui. Na watu waka reply na mwingine akacheka, ila Sweet Mariana akamwambia Michambo Original, huyo dereva taxi anaweza akawa anaingiza hela kuliko hata huyo Mo J. Na pia tukamwona Sudi Brown anasema maskini huyo soon ataitwa nguvu ya jero na muonea huruma. Of course hicho ndo kitu ambacho kime pop up na kumake headline sana katika ukurasa ule pale wa Instagram. Na mimi nikasema so kesi, kwani sikusogezea hapa. Cha msingi ni wewe kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support this day uno. Mia maucho, yani bye.